Mimi kama naibu wa gavana, mimi nawahakikishia, mimi nimecheza mpira wangu kama naibu, na huwa ninashangaa sana, saa zingine huwa nimenyamaza, unaona watu wanasema naibu gavana alienda wapi? Unajua naibu gavana kazi yake ni kusaidia gavana. Kama vile gavana leo alienda Homa Bay, leo niko hapa kusoma hotuba yake. Kama angekuwa, mimi ningekuwa nimeketi pale, kazi yangu inaishia hapo. Lakini wakati hayuko, ninasongeshea nini? Kazi yake. Sasa kwa sababu yeye ako ofisini mara kwa mara, mimi nami nakuanga hapo kuhakikisha kwamba unamsaidia katika ile kazi ambayo atakwambia mwenyewe, nisaidie kunifanyia hii. Kama leo ameniambia hawezi kuwa, nisomee hotuba kwa niaba yangu. Nikafanya hivyo, unatekeleza wajibu wako kulingana na katiba. Eleza mambo ambayo kaunti yetu, kaunti ya Kericho tumeweza kuyatekeleza. Tumeweza kuajiri walimu wale ambao walikuwa wa nursery, ambao walikuwa katika ile kitu tunaita contract, wakaweza kupatiwa confirmation. Vile vile manurses wetu, madaktari, tumeconfirm idadi kubwa, na ni kwa sababu ya juhudi za kufanya kazi ya kutafuta fedha na vile vile kuhakikisha kwamba huduma katika mashule zetu na vile vile hospitali zetu zinaendelea. Nataka kuwahakikishia vile gavana amesema katika hotuba yake, hospitali yetu ya Kericho ambayo tunaita County Referral Hospital imefungwa kwa muda wa karibu wiki 6, about 1.5 months. Na contractor vile governor alikuwa anafanya handing over on Friday, alimwelezea kwamba afanye kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba hiyo facility is actually available back in the next 1.5 months. Serikali kuu ilitupatia pesa ya kubadilisha ile vitu ambayo tunaita asbestos ili kuweka roof ama kuweka mabati ya kisasa. Unajua asbestos ni kitu ambayo ilikuwa banned na kitu ambayo inaleta madhara mengi katika afya zetu. Ina cause cancer, ina cause magonjwa mengi. Na hiyo asbestos ikitoka hapa, wakati watakuwa wametolewa, haiwezi ikawachwa tu hapa. Huwa zinapelekwa kule Mombasa, zinawekwa deep sea, inaenda inawekwa chini kabisa, bali huwezi rudi tena juu. Hiyo ni kuonyesha kwamba madhara ambayo yanaleta ni mbaya sana. And that is why hospitali hiyo imefungwa. Na nataka kushukuru county, the CC wetu wa health, kwa sababu tumeongea naye na amehakikisha kwamba wale staff ambao walikuwa hapo wote wamekuwa distributed within our facilities Londiani, Litein, Soin Sigowet na vile vile katika dispensary zetu across the county ili kuhudumia wananchi vile ambavyo wangehudumiwa katika county referral yetu. So nashukuru sana. Vile yeye. Na akisema engineer kuja bado tuendelee tupatiwe, tutaendelea. Akisema labda nitatafuta hivi hivi, hata mimi nitajipanga pole pole, kwa sababu hata mimi unaona hata majani aliponini alijipanga pole pole. Lazima tujipange. So nashukuru sana. Na nataka niseme wale ambao walitoa hotuba zao hapa, tunashukuru. Wale ambao aliongea kwa niaba ya wazee, Bwana Tum, umetoa hoja ambalo unasema labda security officers wetu wana collect pesa nini nini. Unajua ile kitu yenye mimi najiulizaga, wakati unatoa hiyo pesa, nani amekulazimisha utoe? Kuna mtu analazimishwa? Kwa hivyo hapana kuja accuse our security kuwa wanachukua, kwa sababu hujaiona hiyo mmoja, mimi sijaiona. So we need really to be, unajua walikuwa wanasema kwa siasa, ukitaka kupata kura haraka, hata sisi ukitaka kupata, take care of that one shilling that we've been given to take care. Don't mix your one shilling na one shilling ile yenye watu wamekupatia. Don't mix. Na ndio imefanya Kenya hii tumekuwa na poverty kubwa. Unajua sisi saizi hata mimi hapa tayari ninatoza kodi, tunasanya ile shilingi sisi wote.
Lakini kwa sababu hatuchungi mashule zetu, inabidi mimi naenda natoa yangu napeleka na ajiri mwalimu mwingine. Unajua tumeajiri mwalimu katika public school, then kwa sababu haturidhiki na ile mambo ambayo yanafanyika pale, inabidi tena natoa shilingi yangu ninaajiri another teacher in a private school, it eats my money. Sasa tunaanza kuwa poor. Sasa tunaanza kujiuliza nani alituroga. Unaanza kuangalia jirani wako, unakuta watu wanakatakatwa huku ndio.